Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, almu'minu yajibu alayhi an yakuna khadima watanihi, mja au kiumbe binadamu anatakiwa kuwa ni mtumishi katika nchi yake. Ni jambo la ajabu sana kuona baadhi ya vijana wanakimbia nchi zao pasipokuwa na sababu zozote ambazo zinalazimisha kuwa wao wamekimbia nchi zao. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim wala'allahum yahdharun. Amesema Allah mtukufu ya kwamba na lau kama lingetoka kundi miongoni mwao na likasafiri kundi miongoni mwao, liyatafaqahu fi dini, ili wapate kusoma elimu yao ya dini, wafahamu dini, kisha waliyundhiru qaumahum, na waje kuwahofisha na kuwaonya na kuongoza na kuwakumbusha wenzao, watu wao, yani katika miji yao, walaallahum yahdharun, na huenda wakatahadhari wale ambao wanatahadharishwa. Kwa hivyo asili ya mtu akisafiri kwenda kusoma katika nchi yoyote, basi ajitahidi kukumbuka kwamba yeye ni raia wa nchi ile aliyotoka na amekwenda kusoma au amepelekwa kusoma, ikiwa kapelekwa na serikali ya nchi aliyotoka, kapelekwa na mtu binafsi, kapelekwa pengine na taasisi maalumu, lakini akumbuke kwamba dhamana na amana kwamba soma, chukua elimu, uje ufaidishe ile nchi yako ambayo wewe ndiyo mzalendo nchi ile. Kwa nini ukimbie nchi yako wakati nchi inakutaka wewe pia ni raia, umo katika nchi, uboreshe mambo, ukuze uchumi wa nchi, upende nchi yako, uweke amani katika nchi yako. Sasa vipi unakimbia nchi yako? Vipi unakimbia viongozi wako katika nchi? Kumbuka kwamba kuwapenda na kuwaheshimu wale viongozi katika nchi yako pia ni jambo la lazima. Midhali wanakusimamia mambo yako katika nchi, midhali wanakushughulikia katika jamii yako, midhali hawakudhuru bali wanakunufaisha kwa mengi, basi kumbuka kwamba kuwafanyia wema ni jambo la lazima, na pia ni lazima uwe mtiifu. Kwa lazima tuwe ni watu wenye kupenda nchi zetu, wenye kupenda amani, wenye kulingania katika umoja na mapenzi na huruma baina ya watu wote. Sote ni binadamu, hakuna tofauti baina ya huyu na yule, ila katika upande wa imani na uchamungu basi, lakini heshima ya binadamu ibakie pale pale. Kila mmoja ana haki ya kuwa ni binadamu katika nchi na ana haki ya kuwa ni raia katika nchi, na wote wana haki ya kupendana, kuwa na umoja, kushirikiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Madina, amehamia kule akaasisi dola ya Kiislamu, lakini juu ya hayo ameishi na wema kwa wema kabisa na watu wote wa Madina, wale Mayahudi kakaa nao kwa wema, na watu wa aina mbalimbali wote wamekaa nao kwa wema na wakampenda, na baadhi yao kuamini kwa sababu ya muamala uliokuwa mzuri aliyokuwa nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kumbuka kwamba kuishi katika nchi yako ni bora zaidi, kwa kuwa wewe ni mzalendo wa nchi ile, kwa kuwa wewe ni sehemu katika nchi ile. Maendeleo ya nchi pia ni sehemu katika mchangio wako ya binadamu. Kumbuka kwamba kupenda mji au nchi yako ni sehemu katika imani. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.